NBC Premier League katika msimu wa mwaka 2023-24, Ihefu Sports Club wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Highland Estate wanawakaribisha Yanga Sports Club. Yes, kipute ambacho kinasubiriwa na mamilioni ya Watanzania na wana Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla kujua hawa ni wakina nani ambao walistopisha unbeaten kutoka Yanga na wakapata ushindi leo. Je, itakuwaje? Yanga watalipa kisasi ama Ihefu wataendelea pale pale ambapo walishia msimu uliopita? Mwana Tanga na kwa filimbi yake hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 NBC Premier League, uwanja wa Highland Estate. Ile Clement Mzize anaingia nao ndani kwa nguvu, Mzize anaingiza ndani kule, Pacome Zouzoua!
Wakati anamsindikiza Clement Mzize, what a vipas, what a finish anachokifanya Pacome Zouzoua, anapachika bao lake la pili na bao la kuongoza kwa upande wa Yanga akitumia mguu wa kushoto, pressing nzuri kabisa, utulivu wa hali ya juu, what a vipas ambaye ametengeneza Clement Mzize, anawatanguliza Yanga.
Free kick anapiga Ihefu Sports Club dakika 5 kabla ya mapumziko. Never Tigere, moja kati ya wapigaji wazuri sana wa mipira ile. Never Tigere cheza, golikipa anapangwa bado, nafasi ile wanasawazisha Ihefu Sports Club. Wanasawazisha, alijitahidi kuruka karuka kweli kweli, lakini Leni Kisu inaonekana kama Yanga yeye ameshawazoea.
Tigere aliwaka ile akashindwa kuinasa moja kwa moja Djigui Diarra. Leni Kisu alifunga bao la pili kwenye ushindi bao 2-1 dhidi ya Yanga msimu uliopita. Ana equalize na kuweka mzani sawa katika dimba la Highland Estate. Dakika 5
Maundi anaingia nao ndani kwa kasi ile, tumbukiza chini chini huku ndani Maundi, nafasi kwa Ilamfia. What a finishing! Hakuhitaji wala kutuliza, kubwa kabisa akifanya Maundi, akachungulia akamuona pale Ilamfia, akaitumbukiza moja kwa moja kwenye javu.
kabisa, what a finish. Shabani Msala akautambuka na mpira, piga kevu ya maana, Shazi Lamfia kushoto kwa mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector. Wanatanua uongozi Ihefu, super sana.
Naam, alama tatu kwa mwaka mwingine tena, timu ile ile, uwanja ule ule, matokeo yale yale yamekuwa ni copy and paste. Msimu uliopita ilikuwa 2-1 na msimu huu pia ni 2-1. Walianza kufunga Yanga, Ihefu wakasawazisha na kushinda, na leo pia imekuwa ni yale yale pia, na mambo yakiisha tena vile vile.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya Ligi Bora.